Hatua ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kutoweka wazi kiwango cha nyongeza za mishahara ya wafanyakazi katika sikukuu ya Mei Mosi imewaibua wachambuzi wa siasa na uchumi ambao wanaona kwamba hatua hiyo imelenga kuwalinda walaji dhidi ya mfumuko wa bei za bidhaa.
Kwa hiyo nadhani kutotangaza kubwa ni kwamba hali ya uchumi kwa sasa hairuhusu hilo kutokea. Lakini pia nadhani ni jitihada za rais kutaka kuwalinda walaji na pengine pia ni kutaka kutoweka wazi zaidi ili kutoruhusu holela wa upandishaji bei katika masoko yetu. Kwa hiyo nafikiri rais alikuwa sahihi kwa upande fulani na kwa kiasi fulani katika hali hii ya uchumi ambao kwa kweli hauruhusu kila kitu kubadilika.
Sherehe hizi mara nyingi hutumika kuwasilisha changamoto za wafanyakazi, nyongeza za mishahara pamoja na maslahi mengine ikiwemo mazingira bora ya kazi.
Tunatambua kwa jinsi ambavyo ulivyofanya kazi nzuri ya kutuongeza mishahara katika kipindi kilichopita, lakini mishahara tuliongezwa, Mheshimiwa Rais, katika kipindi kile tuliongezewa asilimia 23.3, na ile iliwagusa wafanyakazi wenzetu wa kima cha chini cha mishahara wa serikali, na wenzetu wa madaraja mengine ya juu waliguswa kiwango kidogo sana. Tunaendelea, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais, kupiga magoti kwako na kubisha hodi ili kuona kama inawezekana, Mungu akijalia, basi uendelee kutufikiria.
Kilele cha maadhimisho hayo yaliyofanyika katika uwanja wa Jamhuri uliopo mkoani Morogoro zimeambatana na shughuli mbalimbali ikiwemo burudani, maandamano ya wafanyakazi kutoka taasisi mbalimbali za serikali na zisizo za serikali. Hii ni mara ya tatu kwa Rais Samia kuhudhuria sherehe hizi kama mgeni rasmi. Wakati wa hotuba yake, Rais Samia amesema serikali yake imetekeleza zaidi ya asilimia 90 ya matakwa ya wafanyakazi ikiwemo kuongeza mishahara pamoja na posho. Licha ya kukiri kuwepo kwa baadhi ya changamoto ambazo ameahidi kuzifanyia kazi, alisema serikali yake inatambua mchango mkubwa kwa wafanyakazi.
Kwa ndugu zangu wafanyakazi, kile watu walichozoea tukiseme hapa ili wapandishe bei madukani, mara hii hakuna. Tunakwenda kufanya mambo polepole, kupandishana jinsi tulivyosema, wasione tumeongezeana kitu gani, ili mwenendo wetu wa bei uwe salama. Kwa hiyo mambo mazuri yapo, ila hatutayatangaza hapa. Lakini wafanyakazi, mambo ni moto, mambo ni fire, mambo ni mazuri sana.
Baadhi wanaona pengine mianya ya rushwa iliyopo serikalini huenda ndiyo chanzo cha serikali kushindwa kuleta mabadiliko makubwa kwa wafanyakazi.
Hotuba ya rais ni nzuri, ina malengo, ina upendo kwa wananchi wake, kawapenda wafanyikazi, kawajali kwa nyongeza alizoziahidi za kila mwaka. Lakini na sisi wazee atukumbuke tulikuwa watumishi, tumeitumikia nchi hii, tumeitumikia nchi hii kwa moyo miaka mingi. Sasa atukumbuke na sisi kutuongezea pension zetu, kwa sababu maisha yamepanda sana. Sio maisha yamepanda kwa vijana tu, na sisi wazee maisha yamepanda sana.
Lakini wito wangu kwa serikali na taasisi za serikali na wadau ni kuendelea kuangalia namna ya kuziba mianya inayopoteza rasilimali zetu ili kile kinachozalishwa na wafanyakazi kiweze kuwanufaisha na mishahara yao iweze kupanda pale ambapo hela zinakuwa hazipotei. Ripoti ya mwaka huu ya CAG inaonyesha upotevu mkubwa sana wa hela kiasi ambacho mishahara ingeweza ikaongezwa kwa asilimia kubwa sana. Japo serikali imejitahidi kuongeza mishahara na kufanya wafanyakazi wapate stahiki zao nyingine, naamini mianya ya upotevu wa hela ingezibwa, mengi yangeweza kutokea kwa wafanyakazi na hali ya uzalishaji ingeongezeka sana.
Kimsingi haya yalikuwa ni matarajio yetu na ni kilio chetu cha siku nyingi sana, kwa sababu ukiangalia nyongeza ya mishahara ya kila mwaka ya mtumishi imesimamishwa kwa muda mrefu tokea mwaka 2015. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa mtu anakaa kwenye mshahara mmoja tokea mwaka 2015 mpaka leo 2023. Kwa hiyo nyongeza ya mshahara ya kila mwaka kwa mtumishi kwa kweli lilikuwa ni kilio chetu kwa siku nyingi sana, na tumefurahia, kimeenda nje ya matarajio yetu, yaani ni zaidi ya kile tulichokitarajia.
Hayo yanajiri wakati dunia ikishuhudia hali ngumu ya maisha, Na kupanda kwa bei za bidhaa. Baada ya maadhimisho haya, je, ni kwa kiasi gani hatua zilizochukuliwa zitaweza kukidhi mahitaji ya wananchi? Wina Marawiti, TMC News, Dodoma.